Kabisa kabisa, kama kawaida, kama kawaida.
Mambo yanakwenda. Kijana njano imetawala. Hujapata hofu wewe kusema leo labda niende Benjamin Mkapa
Hamna hofu, hamna hofu. Yanga la, Yanga la.
Yanga la? Haujawafikiria Simba kwa usajili ambao wamefanya?
Ah, bado wajipange, bado bado bado
Bado mpaka wafanye nini?
bado, yani inabidi Mo azame, wao anazama mwenyewe
Anazama kwenye kufanya usajili.
kama anavyofanya engineer
Kwa leo mnaamini mtakwenda kushinda kwa mara nyingi?
kama kawaida, mapema tu, mapema tu.
Itakuwaje? Tupe utabiri wako namna ambavyo umewatazama Simba, umewatazama Yanga kwa upande wako kwenye siku ya wananchi.
Kwenye Yanga, kwenye Simba, siku ya wananchi, of course wote wamejitahidi. Wote wamejitahidi, sio mbaya, matamasha yameenda vizuri. Umeona kwa kikubwa tuangalie sasa kila alichopanda kavuna nini.
Inasemekana Simba walikuwa wanaficha tu vitu vyao, kwa hiyo wameonesha tu kiwango kidogo kwenye siku ya Simba Day. Kwa hiyo kama mtakuwa mmechanganyikiwa, basi leo kipigo kitawakuta. Unakubaliana na hiyo?
Hapana, hapana, sidhani. Nadhani walichokionyesha ndo kile kile walichokipanda. Hamna, atakuwa hamna kitu ambacho amekificha.
Kwa hiyo Simba wewe haikuogopeshi kwa chochote.
Simba haiogopeshi kabisa kabisa, yaani uhakika mapema tu.
Nani aanze leo? Unaweza ukapanga kikosi.
Yoyote yoyote, kikosi kilichoanza mwananchi, kikosi kitakachoanza, yani yoyote, hamna shaka.
Nitajie tu mabeki mimi au wanne tu basi.
Yani huyu tuliompokea.
Nani huyo?
Nafikiri anajulikana. Shabalala, Shabalala Zimbwe Junior.
Mlompokea? Natamani aanze leo.
Natamani aanze. Na hisi yeye toka karia yake. Sababu hata ukiulizia inavyosemekana kabisa kwamba yeye alikuwa ni mwananchi, lakini sasa kwa sababu ni sehemu ya kazi aliyokuwa nayo, ila mapenzi yake ilikuwa ni kwa mwananchi toka hata anaanza karia yake ya mpira. Kwa hiyo sasa hivi amekuja alikokuwa anapataka.
Ndio maana alikuwa anafurahi sana siku ya wananchi.
Ndio maana yake. Nafikiri umeona vibe lake alilokuwa nalo.
Sawa bwana, shukrani sana.
Na shukrani.